William Ruto, William, kusema ukweli unahitaji maombi. You need prayers, prayers. Kenyans, pray for William Ruto. The country is headed to a wrong, wrong direction. Mtakuja kukumbuka hii clip yenye nasema hapa leo hii. The level at which desperation is in this government, the level at which goonism imeenea kwa taifa letu la Kenya, the rate at which political witch hunts zinaendelea hapa, Kenya is headed to a wrong direction. Let me show you this, and you share this clip iende viral, ifikie Ruto, ifikie Kipchumba Murkomen, ifikie watu wa security wote. Matiang'i, Dr. Matiang'i ameamuka leo morning akaenda kule Bomet. Programu yake ilikuwa awe na stopover karibu 5, I mean 3, then amalizie mkutano kubwa sana yenye amekuja kumaliza this evening, leo evening kule Narok North. Akafanya mkutano ya kwanza, successful meeting Bomet. Akienda mkutano, akaenda Longisa. Mkutano umefika Mulot. Wakati serikali imeona Matiang'i amesucceed kufanya mkutano Bomet, wakafika pale Mulot, they financed boys, some of them I have their contacts, wamekuja kusema venye hiyo game imekuwa, venye walilipwa pesa na one of the CS cabinet secretary, mwingine mbunge actually, yani ni ile sitaki kusema jina, wakalipa pesa eti Matiang'i ashoutiwe two term. Acha niwaambie, ni kama mwanamke mjamzito huwezi ficha ujauzito wake, huwezi ficha. Hata ujaribu kumanage watu wapatie pesa, kwa hiyo dakika waseme two term, in their vessels, in their blood ni one term. God is gonna expose you. It is everywhere, it's in the public domain. So wenye sasa wamelipwa pesa na wamekuja kusema nani amewalipa, hiyo inakwambia nini? So leo kisanga ilikuwa hapo, eti mpigie Matiang'i kelele, at times mrushie mawe pale Mulot. Nimekuja hapa kukuambia Ruto, na niambie watu wako wote, tuko na intel, tuko na information. Hakuna kitu mtafanya tukose kujua. So wale Wakenya wengi wameona hii kitu kwa mtandao, nawaambia wamemanipulate, wamepea watu pesa, ndio watu wa kwanza kuimba na kurusha mawe kwa convoy ya Dr. Matiang'i, lakini you can't succeed. Matiang'i amemaliza mkutano Narok successfully. Jana, sijui ni jana ama ni leo. One of the two days. Rigathi Gachagua, kinara wa DCP, gari zake zimegongwa mawe, zikavunjwa vioo. As if that is the biggest achievement this government can do. Ni nini mnajaribu kuonyesha watu? Nimesikia kuna fununu, kuna mipangilio, kuna plans mumeweka aside, mmetenga, mmeweka program eti Sifuna na Linda Mwananchi team ikienda kule Homa Bay Sunday, eti mnataka kuumiza watu, kuua watu, kuinjure the people of Kenya because of political gains. What is this, Ruto? What's happening? How low can we be as a country that people democratically cannot assemble and prosecute their statements, their speeches, they talk to Kenyans freely? Unaona mtu akija kusimama aongeleshe watu watatoroka na wao. Si hata wewe upange siku yako ingine ukuje uzungumze. If this is the route we are taking, 2027 will be worse for you. Nimeheshimu sana Wafuasi wa Matiang'i, ninaheshimu sana wafuasi wa Gachagua, ninaheshimu sana wafuasi wa Sifuna, wa Kalonzo pia wanatembea. Nimewaheshimu wa Martha Karua wote, yaani wafuasi wa United Opposition wa one term team ile inasema one term. Nimewaheshimu sana sababu kama mungetaka kureiterate ama kurevenge, hakuna Kenya hapa nchi Ruto ataongoza. Let this one sound the last warning. If this is what the government is going to do, if this will be your practice, if this is what you are trajecting to 2027, my friend, I can tell you for free, Kenyans will not sit here, goons attack them. People will destruct property in escort of police. It won't happen. So yale mmefanya pale Mloti ni kitu imebaki kwa akili za Wakenya wengi sana. Na wao ndio wamesema wamelipwa pesa na nyinyi. Ndio sababu nakuja kuzungumza hapa. Ile mmefanyia Riggy G kurusha mawe, if this is the best thing you can handle, sababu you don't want to be exposed. Ishajulikana mmepoteza. Hakuna kitu 2027. Watu washaamua Ruto is serving one term. Sababu mmeanza hapa kuleta mambo ya vita, intimidations, blackmails, threats. Let me tell you. Ile mambo iko hapa 2027 ni kama mwanamke mjamzito na ako tayari kuzaa. Hakuna venye utamzuia. Ni kama mawingu imetanda juu, mvua iko tayari kunyesha na huna uwezo wa kusimamisha. Hii ishaenda. And what I told you earlier, hii kitu itakuja kukuaibisha last minute. Ndio hii. How are you going to handle this? Andruchi, next episode inakuja.